أيها المشاهدون الكرام، أسأل الله كما جمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في جنات فردوس ورياضها. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ذوي الشرف العظيم، وبعد. Alhamdulillah, leo imekuwa ni wenye kukutana fi awwal marra katika kikao chetu chenye maudhui na chenye makusudio ya kuwazungumza tadrijiyan shay'an fa shay'an sahaba wa Mtume ambao wao wamebashiriwa pepo na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amewapa nafasi kubwa sahaba, na kiasi cha kuwa anawaambia sahaba wake au akiwaambia ulimwengu kwa ujumla, la tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi law ma anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba lama adraka mudda sahibi wala nasifa. Mtume anasema wallahi, itoke mmoja wenu atatoa mithili, yani atatoa sadaka, ujazo wa sadaka yake ni misili ya ulima wa Uhud, lama adraka mudda, hatofikia sehemu yoyote ya sahaba wake, wala nasifa, lama adraka mudda ahaduhum wala nasifa, hatofikia sehemu ya udogo wa kile alichokifanya sahaba wake. Mtume anasema msiwatukane masahaba zangu, hawa ndio wale ambao radhiyallahu anhum wa radu an. Allah anatuambia katika Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum biruhin min ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. Kwamba hawa mioyo yao imepigwa muhuri mbele ya Allah. Kataba fi qulubihim al-iman wa ayyadahum biruhin min, tena imewekewa alama kuonesha kwamba hawa si watu wa kawaida. Siku ya Kiyama Mungu atawaingiza katika pepo, jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, tena milele watakaa kule katika pepo. Radhiyallahu anhum wa radu an, Allah amewaridhi wao na wao wamemridhi Mola wao. Yani bada Allahu an yardahum, Mungu kaanza yeye kuwaridhia wao, thumma radu anhu, na wao pia wakamridhia Mola wao. Radhiyallahu anhum wa radu an, Mungu kawaridhia yeye kisha na wao wakamridhia Mola wao. Subhana malikil quddus. Ilikuwa ni lugha tamu Mungu aliyotumia, lughatul liasilkil qulubi idha safat idha akhlasat idha stanarat, lugha nyepesi ambayo Allah kaitumia kwamba yeye Allah badaa bi an tardahum, ameanza yeye kuwaridhia, thumma ta'alu waradhau rabbahum, kisha nao wakaja wakamridhia Mola wao. Subhanallah, ulaika hizbullah, hili ndiyo jeshi kundi la Allah. Ala inna hizballahi humul muflihuna. Basi je, halikuwa jeshi la Allah, kundi la Allah lenye kupata mafanikio? Basi hawa sahaba Mtume anasema lau ma anfaqa ahaduhum au ahadukum mithla uhudin dhahaba lama adraka mudda ahaduhum wala nasifa, hautaweza kuwafikia nafasi zao kutokamana na yale walioyatenda. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama juu ya hawa sahaba wake alikuwa akiwaambia watu kwamba alaikum bisunnati wa sunnatu khulafa arrashidin almahdiyin, fuateni mwenendo wangu na fuateni mienendo ya makhalifa wema, wakiwepo hawa ni sahaba. Katika makhalifa miongoni mwao ni hawa sahaba ridwanullahi alayhi. Kwa hiyo hapa tunatajiwa watu waliokuwa bora, waliokuwa wazuri, na sisi tuna itikadi kwamba kuwasoma na kuchukua athari za masahaba ni katika sehemu ya imani na ni katika sehemu ya kujua wadhifa wa mtume kwa sahaba wake na sahaba kwa mtume wao. Subhana Malikil Quddus. Mtume katika hadithi iliyopokelewa na Tirmidhi iliyosimuliwa na Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, katika kuwataja watu 10 waliobashiriwa pepo na ambao hao ndio maudhui yetu ya kikao chetu tulichokuwa nacho, Mtume aliwahi kusema wa Saidu fil janna wa Sa'd fil janna, Sa'd ibn Abi Waqas, Sa'id ibn Zubair au Sa'id ibn Zaid, na mwingine Zubair ibn Awam, mwingine Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah, na wa mwisho ni Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf. Kwa hiyo Abu Bakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Abdurrahman ibn Auf fil janna, Zubair ibn Awam fil janna, Sa'id ibn Zaid fil janna, Sa'd ibn Abi Waqas fil janna, na wa mwisho kabisa ni Abu Ubaida Amir ibn Abdullah ibn al-Jarrah fil janna. Hawa ni sahaba 10. Maa alasaf, huenda Waislamu wengi hawajui sahaba 10 waliobashiriwa. Wako wengi waliobashiriwa pepo kama kina Ukasha ibn Muhsin, kina Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha. Wako wengi biadad mukhtalifat ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kawataja ni watu waliobashiriwa, lakini katika wale waliotajwa kwenye hadith biadad biashara, watu 10 waliotajwa na Mtume basi ni hawa. Na mimi nitapenda kwa wakati tulionao basi twende mmoja badala ya mwingine, itakuwa ni series yenye kuendelea. Tutataja shay'an fa shay'an, matukio mbalimbali. Tutaanza kwake Abu Bakar, tukimaliza naye tutakwenda Umar, tukimaliza naye tutakwenda Uthman, kwa kadri ya hali Mwenyezi Mungu atakayotujalia na wakati Mwenyezi Mungu atakaoturuzuku wa kuwataja hawa sahaba. Na namuomba Mungu ajalie mwanzo wetu uwe ni mwema na hitimisho lake liwe ni zuri biidhnihi wa sirajan munira. Man huwa awwalu alladhi basharahu an-nabii bil janna, ni nani huyo wa kwanza ambaye Mtume alimbashiria pepo? Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Huyu ndi atakayekuwa batal qissatuna al-yawma biidhnillah, atakayekuwa leo aliyechukua nafasi ya kuielezea kisa chetu hiki cha sahaba wa kwanza kubashiriwa pepo. Sayyiduna Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Man hadha fil Islam, ni nani huyu katika Uislamu? Turudi katika historia yake. Amezaliwa huyu miaka miwili baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani wulida bithnatain ba'da maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam, kazaliwa kwa miaka miwili baadaye baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq amepishana na Mtume kwa miaka miwili juu. Hivyo Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq alikuwa ni sahiba mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu asha fi asri wahid, wameishi wawili hawa katika nyakati moja, na yeye alikuwa ni katika Waarabu wa Kikuraishi, hasibu nasib, alikuwa ni mtu wa pale pale katika jazira ya Waarabu, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Mama yake wakati anajifungua, mama yake Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq, Bibi Atiqa, wakati anajifungua, katika hadithi Bibi Fatima, ala kulli hal, huenda na jina sengine nimelisahau, lakini wakati anapata mtoto wanasema kwamba kana la taishu laha mauludan, ilikuwa hakuna mtoto kwake anaishi, kila anayezaliwa anakufa, kila anayezaliwa anakufa, kila anayezaliwa. Sasa siku alipompata mtoto wake kijana Abu Bakr as-Siddiq, alimchukua na kwenda naye mpaka katika Baitullah al-Atiq, katika nyumba iliyokuwa tukufu Al-Kaaba.
Akifika pale akamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa mtoto yule, bali akamtaka Mola wake kwamba yule amuache. Anasema, ya Rabbi laqad akhadhta minni kulla maulud, kila mtoto wangu ya Rabbi umemchukua. Fa'atiquhu hadha, basi huyu niachie mimi. Fa'atiquhu hadha, huyu niachie mimi. Kwa hiyo fasumia Abu Bakar bil Atiq, Abu Bakr as-Siddiq akaitwa kwa jina la Al-Atiq. Lakini pia katika kutaja haya majina kwamba yeye ameitwa Al-Atiq mara moja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr as-Siddiq aliingia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alianza kuingia Sayyidina Uthman, Mtume akasema hadha, huyu anaingia hapa sasa hivi. Almalaikatu yastahyi lah, malaika wanamuonea haya. Alipoingia Sayyidina Umar akaitwa Al-Faruq, kwamba yeye ndio alladhi farraqa baina ash-shirki wal-kufr au baina al-islam wal-kufr, kafarakanisha Uislamu na ukafiri. Alipoingia Abu Bakar, Mtume akasema hadha al-atiq alladhi a'taqahu Allah minan nahri, huyu ni al-atiq ambaye Mungu kamwepusha yeye kutokamana na moto. Kwa hiyo Sayyidina Abu Bakar katika majina yake akiitwa al-Atiq, lakini pia ameitwa jina la Abu Bakr. Sayyidina Abu Bakar ameitwa kwa jina la Abu Bakr. Wakati huo wa Arabu zamani, neno Bakr manake ni ngamia mdogo ambaye amezaliwa labda, au ni ngamia mdogo ambaye yuko katika mahitaji na mahdi ya mamake. Kwa hiyo sasa yule ngamia mdogo huwa anaitwa Bakrun. Basi Abu Bakr ni Siddiq akapewa jina la Abu Bakr kwa sababu alikuwa akipendana sana na ngamia mdogo huyo, wakamwita Makuraishi kwa jina la Abu Bakr kwamba yeye ni baba wa ngamia mdogo. Na hii hutokea hata Abu Huraira, kana yuhibbu qitta, kana yuhibbu hirra, alikuwa akipenda sana paka. Wale paka wanaingia kwenye kanzu yake, wanapita kulia huku, wanatoka mpaka kushoto, basi mpaka wakamwita watu ya Aba Huraira, e baba vipaka wewe. Mtume alikuwa hamwiti Abu Huraira. Watu wakimuuliza limadha ma samaka Rasulullah bi Abi Huraira, kwa nini Mtume hakuwahi kukuita wewe Abu Huraira? Sema Huraira hiya qittatun untha, qitta au wanasema hiya hirratun untha au untha ni paka jike. Lakini hirra, Mtume alikuwa akimwita ya Aba Hirra, hirra ni paka dume. Sasa yeye Mtume hataki kuita jina la Abu Huraira kwa sababu anaona Huraira ni paka jike, lakini anamuita Hirra, ya Aba Hirra, kwa sababu anamuona Hirra ni paka dume. Ala kulli hal, ukisoma Abu Turab, Abu Turab ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib akigaragara kwenye mchanga mpaka akiitwa ya Aba Turab, e baba. Ilikuwa ni hali ambayo walikuwa wakiitana itana wakati huo katika zama zao. Kwa Abu Bakr ni Siddiq ameitwa jina la Abu Bakr kwa sababu alikuwa akipenda ngamia mdogo yule wakati wa udogo wake, na Makuraishi fasammuhu bi Abi Bakrin, wakamwita kwa jina la Abu Bakr. Lakini pia kaitwa As-Sahib. Sayyidina Abu Bakr ameitwa As-Sahib. Inasimuliwa katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ambayo anataka kufanya hijra, na tayari Mungu kashampa oda ya kuhama katika ardhi ya Makka na aelekee katika ardhi ya Madina. Katika hadithi anasema Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alijiliwa na Mtume sallallahu alayhi wasalamuhu alayhi. Alipofika Rasulullah kwa Mama Aisha akamwambia, ya Aisha, laqad uritu dara hijratikum, jana usiku nimeonyeshwa mji ambao nyinyi mtahamia. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha akataka kujua, je, ni mji gani huo? Anamwambia, khayyarani Allahu baina thalathati biladi, Mwenyezi Mungu kanichagulia mimi miji mitatu, Qinnasrin, Bahrain na Madinatu Yathrib. Kuna mji wa Qinnasrin na Bahrain na Madinatu Yathrib. Fa khayyara Rasulullah baina dhalika Madinatu Yathrib. Mtume akachagua mji wa Madinatu Yathrib. Hivyo Rasulullah akawaambia sahaba wake kwamba laqad ja'ala Allahu lakum ikhwanan wa daran ta'manuna biha, Mwenyezi Mungu tayari kakasha kufanyieni kuna mji sasa, sasa mtakuwa mna ndugu, mtapata amani huko, nendeni. Na ilikuwa ni katika ardhi ya Yathrib au Madinatu Munawwara. Kwa Kwa hiyo sahaba wakaanza kuhama kidogo kidogo, Mtume anawahamisha mmoja badala mwingine, kila mmoja kwa nafasi yake. Na ilikuwa Mtume anawaondosha pale usiku wahame kutoka katika ardhi ya Makka na kuelekea katika ardhi ya Madina. Siku moja mmoja katika sahaba anaitwa Suhaibu alikamatwa njiani na Makuraishi, wakamwambia ila aina turid, unakwenda wapi? Anasema wallahi ana uhajir, mimi ninahama hapa Makka naelekea zangu Madina. Wakamwambia ataitana saalukan haqiran fakathru malika indana alana wa anta turidu an takhruja bimalika wa nafsika innahu lan yakun. Ulitujilia hapo we huna mali, huna chochote, fukara, fakiri, lakini leo una mali, umechuma Makka, utajiri wako umeupata hapa, alafu unataka kuondoka na mali yako na we mwenyewe uondoke pia? Wakamwambia hilo haliwezekani. Basi Suhaibu akawaambia, araaitum in ja'altu lakum mali atakhlauna sabili, mnaonaje nikikwambia nichukueni mali yangu yote mtaniacha niende? Wakamwambia naam. Akawaambia basi nimekuachieni mali yangu yote, mimi niacheni nende. Akasalimisha mali yake Suhaibu, yeye akahama mikono mitupu. Asubuhi inafika, Mtume anapewa habari, anaambiwa usiku wa jana Suhaibu mali yake imechukuliwa na Makuraishi, wallahi kaenda Makka bila ya mali. Mtume akasema rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, rabiha Suhaiban, amefuzu Suhaib, amefuzu Suhaib, amefuzu Suhaib. Kwa sababu yake zikateremka aya, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawa wametolewa kwenye nyumba zao, majumba yao bila haki yoyote, kwa sababu tu anasema Mola wetu sisi ni Allah. Basi wakaondoka hawa sahaba mmoja badala ya mwingine katika ardhi ya Makka. Lakini Abu Bakri As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kila anapoona sahaba anatoka, basi yeye katika nafsi yake kuna jifinya, anaona kwamba hawa wote sabakuni, wananitangulia mimi hawa. Siku nyingine kashindwa kuvumilia Abu Bakr, akamfuata Rasulullah akamwambia, ya Rasulullah, laqad sabaquni haula, laqad dhahaba Umar, laqad dhahaba Aba Ubaida, dhahaba Talha wa halumma jara, washatoka wasahaba wote wamekwenda. Vipi mimi hal la ta'dhanu li an uhajara, hunipi idhni ya Rasulullah nikahama mimi Makka? Mtume akamwambia Abu Bakar, ya Aba Bakr la ta'jal la'alla Allah ja'al laka sahiba, usiwe na pupa Abu Bakar, huenda Mungu akakufanya wewe kuwa ni sahiba wako. Asahib la'allaka sahib, huenda ukaja ukawa wewe ni sahiba wangu wa safarini. Kwa usiwe na pupa Abu Bakar. Wallahi, anasema mama Aisha, fama raaitu abi yabki min shiddati farhin ka yawma idhin, sikuwahi kumwona mtume baba yangu akilia kwa furaha kama siku zile. Yani baba anatoka chozi kwa furaha baada ya kuambua wewe huenda utahama na mimi Makka, usiwe na pupa Abu Bakar as-Siddiq. Basi muda wa kuondoka umefika, Rasulullah amekuja mpaka katika nyumba ya mama Aisha pamoja na Sayyida Asma, yani nyumbani kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Akifika anamwambia Asma, aina abuki, yuko wapi babako? Fa fil kharij au fi dakhil, yuko ndani huko. Akaambua nenda kamwite, muda umefika wa kuondoka. Akaja Sayyida Asma anamwambia babake, mtume yuko nje anakusubiri tayari kwa safari. Akatoka Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq tayari mujahiz kwa ajili ya safari ya kuelekea katika ardhi ya Madina. Akawatuma vijana wake, mmoja akiitwa Abdullah ibn Uraiqit. Anamwambia Abdullah ibn Uraiqit kwamba wewe wachukue wanyama wangu hawa, utaniletea baada ya siku tatu mbele. Na Amiru ibn Fuhaira, Amiru ibn Fuhaira yeye atawaongoza njia mpaka kufika katika Ghari Thauri nje ya Makka, na safari ya kuelekea Madina itaanzia hapo. Basi Sayyiduna Abu Bakar alikuwa na ngamia, akamwambia ya Rasulullah, laqad ishtaraituha hadhihi lak, nimenunua ngamia huyu kwa ajili yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ya Abu Bakr, ana ishtaraituha lak, na mimi huyu namnunua kwa ajili yako. Kama wewe umemnunua kwa ajili yangu, na mimi namnunua kwa ajili yako. Mtume akatoa thaman ya kumnunua ngamia yule. Abu Bakr anasema la ya Rasulullah, hadha lak, huyu ni wa kwako wewe. Mtume anasema hapana, nitanunua. Na Mtume akamnunua kweli ngamia yule, na wakapanda ngamia Wakaondoka katika ardhi ya Makka na kuelekea katika ardhi ya Madina, lakini njia yao, kituo chao itakuwa ni katika Ghari Athauri. Wakatoka kwa ajili ya kwenda huko. Safari yao ilikuwa ni refu na kupanda kwao katika ulima ambao ulikuwa ni mrefu mno, na tunaambua katika ardhi ya Saudia, Makka na Madina, mlima au ulima uliokwenda juu zaidi, ulima mrefu mno kwenda juu, basi ni Jabal Thauri. Lakini mlima mpana kwenda Mashriq na Maghrib, basi ulikuwa ni ulima wa Uhud. Ulima wa Uhud ni mkubwa sana. Mtume anasema inna jabala Uhud yuhibbuna wa nahnu nuhibbu, hili Jabal Uhud linatupenda na sisi tunalipenda. Kwa hiyo Jabal Thauri ni refu kwenda juu. Wakapanda Mtume na Abubakar mpaka kule katika jabal au katika ghar, katika pango. Wakifika, Abubakar anamwambia Mtume, makanaka ya Rasulallah, la tadkhulu, usiingie huku, usiingie huku, hata adkhulu ana, mpaka mimi niingie kwanza. La tadkhulu ya Rasulullah, usiingie mpaka mimi niwe wa mwanzo kuingia. Fadakhala Abu Bakr as-Siddiq, akaingia Abu Bakr as-Siddiq, fatatahara al-makan, akasafisha ile sehemu vizuri. Baada ya kusafisha akamwambia ya Rasulullah, alaika bidukhuli, ingia sasa Mtume. Mtume akaingia mudtajian, akapumzika fi hijri Abi Bakr as-Siddiq, katika paja la Abu Bakr as-Siddiq. Kwa hiyo Rasulullah akalala kwenye paja la Abu Bakr as-Siddiq kutokamana na machofu ya safari yao kutoka Makka kuelekea katika ardhi ya Madina, lakini kituo chao walianzia hapa katika Jabal Ath-Thauri. Wakiwa pale wamepumzika, huku Makka kuna taarifa kwamba Muhammad na Abu Bakar hawaonekani, na walimkusudia Mtume Makuraishi wa Makka wampate wamuue, lakini wamemkosa, kiasi cha kutoka Abu Jahal ghadhbanu asifa na kundi la mazaimu wenzake, wakaelekea mpaka katika nyumba ya bwana Abu Bakar. Wakifika katika nyumba ya Abu Bakar wanapiga hodi, anatoka Bibi Asma radhiallahu ta'ala anha, anaulizwa aina abuki, yuko wapi babako? Anasema mimi sijui. Alipigwa dharbatan wahidatan, pigo moja, mpaka wanasema anachuoni ilipasuka au ilikatika ile herini aliyokuwa kavaa, kapigwa na Abu Jahal na mkono wake kama mbao, alimwangusha chini Sayyida Asma binti Abi Bakrin radhiyallahu ta'ala anha. Wallahi, wakatoa oda Makuraishi wa Makka, ainama wajadtumuhu hayyan au mayita, popote mtakapompata Muhammad awe hai au maiti, huyo atakemleta au atakempata Muhammad, nu'ti lahu mi'atu naqa au humra, tutampa yeye ngamia 100 waliokuwa wekundu, tutampa ngamia 100 waliokuwa wekundu. Yeyote ambaye atamleta Muhammad hayyan au mayitan, awe amekufa au yuko hai, tutampa ngamia 100. Watu wakaanza mchakato wa kumtafuta. Kwa hiyo katika kutafutwa tafutwa Mtume, walifika watu mpaka katika Jabal Thauri, wakapanda mpaka juu ya ulima katika Jabal Thauri. Mtume na Abu Bakr as-Siddiq wako ndani, wakaanza kusikia zile harakatul utuwat pale nje, watu wanazunguka zunguka, huenda amefika hapa, wamekuja hapa. Abu Bakr as-Siddiq akaanza kuhuzunika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akimtizama Abu Bakr anamuona anabubujikwa na machozi, anamwambia ya Rasulullah. Abu Bakr anamwambia Mtume, Mtume wa Allah, lau nadhara ahaduhum ala qadamaihi la yarana, yeyote kati yao akitizama tu chini kwenye miguu yake tu, atizame chini tu, basi anatuona. Mtume anamwambia Abu Bakar, wama dhannuka bithnatain, wewe dhana yako kwamba hapa tuko wawili, wallahu thalithuna, Mwenyezi Mungu ndo watatu wetu, usihuzunike ya Abu Bakar. Zikateremka aya, Allah anasema hivi, illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu lisahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Mtume anamwambia sahaba wake, la tahzan, usihuzunike, inna Allaha ma'ana, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Wallahu ma'al muttaqin, Allah yuko pamoja na watu wacha Mungu. Kwa hiyo la tahzan ya baba, usihuzunike. Mtume katika riwaya nyingine hadithi inatajwa, baadhi ya ulama wanaidhoofisha hadithi, lakini wengine wameitaja hadithi. Wanasema kwamba Mtume akamwambia Abu Bakar, wakipita kwenye mlango huu, indakhalu fi hadha albab, wakipita kupitia mlango huu, Nakhruju min hadha, tutatoka kutokana na mlango huu. Kulikuwa kuna sehemu Abu Bakar anatizama hapo mahala akakuta albahru alayhi safina, anakutana na bahari, juu yake kuna jahazi. Mtume anamwambia tutapanda kwenye jahazi, tutakwenda zetu Madina. Hii hadithi baadhi ulama wanaidhofisha, nasema haikuwa, lakini wengine wanaitaja hadithi hii kwamba Mtume anamwambia Abu Bakar, wakipita hapa sisi tutatokea upande huu. Na pango lilikuwa lina mlango mmoja tu pa kuingilia, lakini Mtume anamuonesha mahala kwengine tutakapotokea. Lakini hapa ndiko akapata jina la as-sahib. Huyu ndio sahiba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu ta'ala anhu, Abu Bakr as-Siddiq. Lakini pia ameitwa kwa jina lingine Abu Bakr, kwa jina la as-Siddiq. Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndiye alikuwa wa mwanzo kumwita as-Siddiq, na sahaba wakawa wenye kufuata kumwita jina la as-Siddiq. Inasemwa katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wako juu ya ulima wa Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Abu Bakr as-Siddiq pamoja na Umar al-Faruq na Uthman dhin-Nurain walikuwa wako juu ya ulima wa Uhud. Sasa lile jabali fatazalzal, likaanza kutikisika lile jabali. Mtume akaliambia jabal, uthbut ya Uhud fa inna alayka as-siddiqu wash-shahidan, tulia Uhud, simama Uhud, usitikisike Uhud, juu yako yuko Abu Bakr as-Siddiq pamoja na mashahidi wawili Umar pamoja na Uthman. Uthbut ya Uhud fa inna alayka as-Siddiqu wash-shahidan, tulia Uhud, yuko juu yako as-Siddiq. Kwa hiyo hapa akawa mtume wa kwanza kumwita Abu Bakar kwa jina la as-Siddiq, na ndio maana tunamwita Abu Bakr as-Siddiq. Lakini pia imetolewa wapi as-Siddiq? Mara moja mtume alipata safari ya kwenda Isra wal Mi'raj. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatusimulia safari hii, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Aya hii inathibitisha safari ya ajabu ya mtume, kwamba mtume aliondoka junhul layl, yani imetajwa kwa lugha ya nakira, lailan, ba'dhu layl, sehemu ndogo ya usiku. Mtume usriya bibaid, amepelekwa mbali kweli kweli. Thumma uid wa lam yazal firashuhu dafia, amekwenda karudi na kitanda chake kilikuwa kimoto vile vile. Kwa ilikuwa ni safari ya muujiza uliokuwa mkubwa sana. Basi mara hiyo au mara hii mtume alipoamka asubuhi akamwambia Bibi Safia binti Abdul Muttalib. Bibi Safia anamuona mtume amejinyonga mahala, anamuuliza malaka ya Muhammad, una nini Muhammad? Mtume anamwambia Bibi Safia, usriya billail, jana usiku nimepelekwa. Anamwambia ila aina, wapi? Min masjidil harami ila masjidil aqsa, kutoka hapa masjidil harami nimepelekwa kule masjidil aqsa, Jerusalem, Palestine, Ilia. Anamwambia thumma asbahta baina adhhurina ya Rasulullah, kisha umepambaukiwa hapa hapa ewe mtume. Namwambia naam. Bibi Safia akamhofia, akamwambia usilihadithie hili ewe Muhammad kwa yeyote, hawatakuamini watu. Mtume anasema yeye ndo anavyohitaji kuhadithia watu. Akapita Abu Lahab akamuona mtume amekaa muttakian biyadi, ameegemea mkono wake, akamuuliza ya Muhammad, hal min jadid, e Muhammad, una jambo jipya? Mtume anamwambia naam, usriya billail, jana usiku nimepelekwa. Wapi umepelekwa? Anamwambia min masjidil harami ila masjidil aqsa, kutoka katika masjidil harami Makka mpaka masjidil aqsa Palestine, Jerusalem, Ilia, nimepelekwa huko. Akamwambia thumma asbahta baina adhhurina ya Muhammad, kisha umepambaukiwa hapa hapa. Sema naam, asbahtu baina adhhurikum, hapa hapa nimepambaukiwa, nimepelekwa usiku ule kisha nikarejeshwa hapa hapa. Abu Lahab akamwambia hal tukhbiru nnas bima akhbartani, utawaeleza watu kwa kile ulichonieleza? Anasema naam, nitawaeleza watu. Watu wakaitwa, jamani, la mgambo, kusanyikeni huku, ya sabahahu ya sabahahu, inna li Muhammadi jadid, Muhammad ana jambo jipya, njoni. Watu wakakusanyika mpaka katika eneo kumsikiliza Muhammad jambo lake jipya. Naam, basi Abu Lahab akamuuliza Mtume, ya Muhammad, ila aina usriya billaili, jana ulipelekwa wapi? Anamwambia nimepelekwa min masjidil haram ila masjidil aqsa, kutoka hapa masjidil haram mpaka masjidil aqsa.
Thumma asbahta baina, kisha umeamka hapa hapa sasa. Thumma asbahtu baina adhhurikum, kisha nimepambaukiwa hapa hapa kwenye ardhi yenu. Watu pale wakasuffocate, wakazidi kuanguka anguka, wakasema mwiteni Abu Bakar. Abu Bakar kila analoambiwa yeye sadiq sadiq sadiq, analoambiwa litoke kwa Muhammad basi sadiq sadiq sadiq. Nendeni kamwambieni Abu Bakar kwamba Muhammad usiku wa jana kapelekwa, na hili ataamini? Wakafika kwa Abu Bakar wakamwambia, ya Abu Bakar, inna sahibaka, hakika ya sahiba wako, fi lailati albariha, katika usiku wa jana, usri, amepelekwa min masjidi lharami ila masjidi laqsa, kutoka masjidi lharami mpaka katika masjidi laqsa. Hivi unaliamini? Akasema inni la usaddiquhu bikhabarin min assamaa au biabada min dhalik, mimi namwamini hata akiniambia kuwa kapelekwa mbinguni. Yani akiniambia kwamba yeye kapelekwa mbinguni, inni usaddiqu. Na Mtume akamwambia haqqan ya Aba Bakr, thumma urija ila sama, kisha nikapelekwa mpaka mbinguni mimi. Watu wakamuona kwamba huyu hakuwa wa kawaida, lakini hapa akapewa jina la As-Siddiqu, Abu Bakrin As-Siddiqu, kwamba yeye ni msadikishaji. Walladhina ja'u bis-sidqi wa saddaqa bih. Subhanallah, yani unakuja ukweli halafu yeye anauamini. Subhanallah. Ulaika humul muttaqun, hawa Mwenyezi Mungu anawasifu kuwa ndio wacha Mungu. Walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi, Allah anasema walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi, yule ambaye ukweli umemjia, usadikishwaji umemjia, fasadda wa saddaqa bihi, kisha akausadikisha ule ukweli. Allah anawasifu kwamba hawa ni wacha Mungu. Waman huwa, na alikuwa ni nani unafikiri huyo? Abu Bakr As-Siddiq, Sayyidina Abu Bakr. Lakini pia aliitwa At-Taqi, Abu Bakr As-Siddiq. Mwenyezi Mungu anasema fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra. Unafikiri aya ziliteremka kwa ajili ya nani? Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Yassarahu Allahu lilyusra, Mungu kamwepesishia katika kila namna ya uwepesi wake. Alikuwa ni mwingi wa kutoa sadaka, na haya yote yanahitaji kuja kuonekanwa katika kumchambua na kumtaja man huwa Abu Bakr as-Siddiq wa fi ayi sababi alladhi bushira lahu aljanna. Ni nani huyu Abu Bakr na sababu zipi zilizomfanya kubashiriwa yeye pepo? Unadhani haya yalikuwa ni mambo ya kawaida? Basi na jina lake alilozaliwa nalo Abu Bakr as-Siddiq, akiitwa Abu Bakr ibn Uthman ibn Quhafa al-Amiri, anakuja katika Hasibu Nasibu, anakutana na Mtume katika babu anaitwa Qusay ibn Kilab ibn Hakim ibn Murra ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr, mpaka Sayyiduna Ismailu na Ibrahimu alayhima wa ala nabiyina salatu wa azka salam. Kwa hiyo hii inaonekana kuwa Abu Bakr as-Siddiq yeye ana linki kubwa, ana linkage kubwa katika nasab baina yake yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika maisha yao. Kwa hiyo Abu Bakr as-Siddiq tunaelezwa katika Uislamu, awwalu man amana min ar-rijal, yeye ndo mtu wa mwanzo kuamini katika wanaume. Kwa hiyo hapa tutakuja kuanzia tuje tuone vipi Uislamu wake Abu Bakr ulikuwa na wapi ulianzia Uislamu wake na sababu zipi zilimuita katika Uislamu wake. Hii ni halaka ya kwanza katika kisa cha Abu Bakr as-Siddiq katika hawa watu 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kun ma'i ila al-akhir, kuwa pamoja nami mpaka mwisho wa kipindi hiki, na namuomba Allah ajaalie kila tunalolifanya iwe ni katika mizani zetu za kheri siku ya Kiyama, na tunamuomba tukutanishe na hawa sahaba na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam fil janna. Wa ila hadha alqadri aqif, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Annisaa TV.